Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umezungumza situation ambayo ilikukuta na ilikuletea changamoto nyingi sana. Turudi hapa sasa. Tunaye mama. Kwa upande wako unamzungumziaje mama?
Mimi nina falsafa moja ambayo huwa naamini ni sahihi zaidi, kwamba siku zote wanasema, kwa mimi sio mtu ambaye naweza nikamhukumu mtu mapema kwamba mama kashindwa au kaweza, nikasema mama anaweza, mama anaweza, bado siwezi kusema hivyo. Mama kashindwa, mama kashindwa, bado. Magufuli mwenyewe nilimpa muda sana kumkubali, nikaiona dhamira moyoni mwake, kuanzia anavyozungumza, macho yake, moyo wake, naona huyu mtu kweli anachokisema anamaanisha. Ndio maana nikasema anyway brother, nakumbuka alinipigia saluti mzee Magufuli na mimi nilimrudishia saluti, ingawa alikuwa mkuu wa nchi, mimi msela tu. Umeona eh? Kwa mama nimemwona kapokea kijiti, anaenda anaenda, lakini tunaendelea kumsikiliza. Nadhani mama hapaswi lawama, na mtafsiri hivyo, lakini upande wa masuala mengine bado nadhani kuna vitu vingi ambavyo nataka niwe kama mzee Mwinyi kidogo kumshauri mama kwamba aendeleze pale alipoishia yeye na mwenzake. Sio, umeelewa eh?
Hapo amepacha Magufuli.
Marehemu Magufuli, miradi tulikuwa sisi tunategemea kutoka Morogoro Dar es Salaam tutumie dakika 90 kwa treni yetu ya mwendo kasi, ambao uchumi wa nchi yote duniani unategemea vitu kama hivyo. Sababu uharaka wa mambo ndio maendeleo yanapatikana. Mimi leo nauza ndizi hapa shilingi 12,000, 15,000 mpaka 10,000 hapa. Kwa sababu mtu anaona mimi ndizi kibao Morogoro. Lakini nikifikisha Mkungu Dar es Salaam naweza kuuza shilingi 30,000 mpaka 40,000. Ni usafiri kama huo waliofanya Magufuli. Treni dakika 30 niko Dar nauza ndizi narudi Morogoro. Kwa mama aendeleze hivyo. Angalie umeme kule. Umeme ndio kitu kinachoumiza maisha ya watu. Leo hii hata ukitengeneza kiwanda Tanzania ya viwanda, huwezi kushindana na mtu anayetengeneza China. Utatengeneza kiwanda chako cha sukari hapa, lakini uzalishaji utakuwa mkubwa sababu ya umeme, gharama kubwa ya umeme. Kwa atengeneze lile bwawa mama, umeme ushuke bei, viwanda vizalishe, waajiri watu, vitu viuzwe bei nafuu, maisha yaende mbele. Yaani afanye yale aliyokuwa anayafanya mwenzake. Umeona? Asipokee maushauri mengi ya watu ambao kimsingi walikuwa wanampinga mwenzake, kwa sababu mifano anayo mingi. Angalia Magufuli alipopokea nchi kwenye mazingira gani, mazingira magumu. Ni kipindi ambacho CCM ilikuwa na wakati mgumu sana. Hata ukivaa nguo CCM kipindi kile unapigwa mawe barabarani. Lakini Magufuli kaja, kaishape CCM, imefikia muda CCM ikawa inaheshimika. Ukivaa nguo CCM ndio kwanza wauni wanakuomba na wenyewe watafutie kama hiyo. Umeona wauni wale ambao zamani ukivaa wanakuzomea na kupiga mawe. Kwa mama angalia hapo alipokanyaga mwenzake naye akanyaga hapo hapo. Akanyaga tofauti na hapo atarudisha kule tulipotoka. Hatuathirika yeye peke yake au chama chake, taifa zima litaathirika, kwa sababu aliyokafanya Magufuli ndio ambao nchi ilikuwa inayataka na kuyaota toka enzi za Mwalimu Nyerere. Tumepiga mark time sana hapa katikati. Kwa namshauri mama aendelee hivyo, ila mpaka sasa hivi namuona bado hapasi kuhukumiwa, ana muda wa kutazama wabaya na wazuri wake, ndio muda wa kuwajua, na anatakiwa aamini kwamba sio kila anayemchekea anapendezwa naye. Umeona hata mambo ya katiba mpya, namshauri mama asiyapuuze, sababu katiba mpya ina mambo mengi kwa maslahi ya nchi na wananchi kuliko matakwa machache ya wanasiasa. Umeelewa? Katiba mpya ina maana kubwa kwake yeye binafsi kuliko ni yeye na chama chake na watu wenzake kwenye chama kuliko hata wapinzani, kwa sababu tunafahamu uchaguzi unakuja. Katiba mpya maana yake tume ya uchaguzi pia inapatikana ile uhuru. Kwenye tume huru ya uchaguzi hata yeye mama itamsaidia mbele ya safari. Chama chake CCM ni kina demokrasia. Kuna kura za maoni. Inawezekana leo hii yeye ni rais lakini hakupigiwa kura za maoni. Si umeelewa? Kwa inawezekana mama akataka kuendelea 2025, kura za maoni zipo. Kwa hiyo uwezekano wa kumtokea Lowassa nao upo. Mzee Lowassa alikuwa na nguvu sana CCM akakatwa. Kwa sababu wanapiga demokrasia yao lakini baadaye kuna kukata. Kwa mama lazima naye awe tension, sije naye kujikuta naye akakatwa. Kwa akikatwa maana yake lazima, kwa sababu tunampenda wananchi na yeye anaweza kuongoza, tunamwamini, lazima aje upande wa wananchi. Atajiunga kama Lowassa alienda Chadema. Mama naye itabidi atafute namna yake ya kwenda chama kingine, kwa sababu hawezi kubali kukwamisha ndoto zake. Na sisi wananchi tutasema mama tunakupenda, lazima ugombee. Kwa hiyo itabidi aende chama cha upinzani ili sisi tumchague. CCM itabaki na watu wake wale. Kwa hiyo tume huru ndio itafanya kazi hapo.
Kukiwa na tume huru, mama kwa sababu tunampenda, hata akiwa upinzani atatoboa. Hata wale wabunge wake watakaokatwa kwenye CCM, wakishindwa, kama wananchi tunawapenda, wakija upinzani tutawachagua wananchi. Lakini kama tume itabakia hii hii ambayo haiko huru, watakatwa tena na tume. Kwa sababu wenye akili wanasemaje? Pasipokuwa na tume huru, anayeamua matokeo ya uchaguzi sio mpiga kura, bali ni anayehesabu kura. Ila tume huru ikiwepo, anayeamua matokeo ya uchaguzi ni mpiga kura mwenyewe. Kwa hiyo namsihi mama kwenye swala la katiba mpya na tume huru ya uchaguzi asilitafsiri kama jambo la wapinzani. Lina mambo mengi mapana ya nchi yetu. Hata masuala ya mishahara na posho za wabunge. Mama leo hawezi kuwabana wabunge, labda anaona atawaudhi wa chama chake. Yeye ni binadamu, ana upendo na utu, hawezi kulipa baya kwa jema. Wale ni watu wake, wanampa mambo mengi mazuri, wanamtumikia. Kwa hawezi kuambia mishahara mikubwa sitaki, sijui mambo ya miamala yanatoka bungeni yote. Mama tunaweza kuwa tunamlaumu, lakini miamala imetoka bungeni, wamepitisha wabunge. Makodi ya mafuta ya sima gesi yanapitisha wabunge. Kwa hiyo mama ni mtu wa mwisho kumlaumu, si umeelewa? Kwa hawezi kuwaudhi watu wake. Lakini kukiwa na katiba nzuri itakayoweka mipaka kwenye kugawana keki ya taifa, kwamba mbunge apewe hivi, tugawane hivi, mtu akifanya hivi afanywe hivi, iwe hivi, mama atakuwa huru kuliko rais yoyote wa Afrika, kwa sababu katiba itamuongoza. Si umeelewa? Mtu akizingua anazinguliwa na katiba, sio yeye mama binafsi. Lakini leo hii yeye anaweza kaamua achukue hatua ikaonekana lawama, au mama ndo kafanya hivi, kwa sababu katiba haiko hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kila mahali niko na mama, na ndio maana natumia nafasi yangu kumuhusia mama akipendezewa. Umeona alipoishia mzee Kikwete pale, ambapo alijaribu kuweka bunge la katiba mpya la mzee Warioba, mama aendeleze pale. Hana haja mama ya kuunda bunge jipya la katiba, si majitu kibao yalipo maposho kibao. Achague watu smart walioenda shule na hata wasioenda shule, lakini wenye experience na uzalendo. Watu wachache waipitie ile ile rasimu ya mzee Warioba ya katiba ambayo kipindi cha mzee Kikwete ilipitishwa, waipitie ile ile, waje na katiba mpya ambayo ina majibu na masuluhisho ya watu. Mama akifanya hivyo atabaki kwenye kumbukumbu za milele, hata kama hatomaliza miundombinu, kwa sababu kufanya kama Magufuli napo atakuwa uwe mwenda wazimu kidogo. Sio, umeelewa? Lazima uwe na uenda wazimu wa uzalendo. Sio uenda wazimu wa ukichaa. Mapinduzi yoyote duniani lazima uwe mwenda wazimu ili kuyafanya. Tom Sankara, rais wa Burkina Faso, baba wa taifa la Burkina Faso, aliwahi kusema ili ufanye mapinduzi yoyote katika taifa lako lazima uwe mwenda wazimu kidogo. Mwenda wazimu gani? Ukubali kuvunja nyumba zote kuanzia Mbezi, Kibaha mpaka Dar es Salaam, mpaka Ubungo, ili ile foleni iondoke. Magufuli alifanya hivyo. Leo Kibaha dakika 20 umefika. Sababu Magufuli alikubali kuwa mwenda wazimu. Sababu kuna wajane mle, kuna wajawazito, kuna watu kibao, unatakiwa wavunjie nyumba zao, makanisa uvunje, misikiti uvunje, ili mradi barabara ipite, maendeleo ya watu wengi yapatikane. Yaani dereva mwenye akili huwa anagonga bodaboda mmoja au mwendesha kwa mguu mmoja ili anusuru basi la watu 80. Dereva mjinga anamkopa yule mmoja, anapindua basi la watu 80. Kwa hiyo uenda wazimu huko hivyo. Uue mmoja uponye wengi. Kwa hiyo nadhani hiyo sifikirii na sisemi kama lazima mama afanye hivyo. Hiyo tulimpata Magufuli kama bahati, tulifanya vitu hivyo, leo vinatusaidia. Mama yeye azingatie vile ambavyo anavimudu. Mfano swala la katiba mpya ni jambo la kawaida sana. Ni swala la wapinzani wenyewe tu kwenda kwa nidhamu, kuweka matakwa ya wananchi kwanza mbele kabla ya matakwa ya kisiasa, na kuongea na wanasiasa wenzao ili takwa la wananchi la katiba mpya itakaojali maslahi yao, itakaogawanya keki ya taifa sawa sawa itimie. Kwa hiyo mama nadhani namkubali, nampa moyo, mapungufu ni ya kibinadamu yapo, yatarekebishika, lakini la katiba mpya alishike kama la kwake. Kama nilivyosema, huenda likamsaidia yeye kuliko wale wapinzani.
Sawa bwana mtazamaji wa Mbengo TV amezungumza mengi sana toka safari ilipoanza, kuanzia kwenye maisha yake halisi, tumegusa kwenye mziki, lakini pia tumegusa kwenye siasa. Naamini una vingi sana ambavyo utakuwa umevifahamu kupitia Afande Sele. Kikubwa ni kwamba anamkubali mama, lakini pia amelizungumza swala la kuhusiana na katiba mpya. Umekijua chanzo cha yeye kutoka Chadema kwenda ACT, lakini kuja CCM. Nani ambaye alimshawishi? Ni marehemu mzee wetu rais ambaye amepita Magufuli.
Lakini pia umeona ni kwa jinsi gani amezungumzia swala zima la kisanaa. Umeona amezungumza kwamba mpinzani ambaye ni wa haki kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz ni Harmonize, na asipoangalia vizuri Diamond Platnumz, Harmonize anaweza akampita. Kumfananisha Diamond Platnumz na Alikiba ni sawa sana kufananisha jiwe na nazi. Lakini pia ulifikiria kufahamu kwamba Afande Sele alishawahi kulala nje, alishawahi kutembea peku, lakini pia Afande Sele hakupata ule upendo wa baba na mama, ama hakulelewa na baba na mama. Yaani binafsi yake akimsikia mtu anasema nani kama mama, yeye anachukulia tu kawaida. Yote haya umesikia kupitia Mbengo TV na umesikia kupitia kwa Afande Sele. Mimi niseme tu leo safari yangu imeishia hapa, tumezungumza mengi. Jina langu ni KZ Mnyama, K Mziwanda, na hii ni Mbengo TV. Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Afande Sele Instagram.
Afande Sele 1976, 976 unanipata. Afande Sele 1976 tunakutana pale. Na YouTube Afande Sele.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kuanzia kwenye muziki, siasa na yote maisha yako halisi.
Mimi niwaambie Watanzania na watu wengine wote na wasanii kupitia Mbengo TV kwamba kitu kikubwa kwenye maisha ni upendo, amani na kusema kweli. Haijalishi itakugharimu nini, kwa sababu hata ujitunze vipi mwili wako hauwezi kufika miaka 80 ukiwa unatembea mwenyewe, utakuwa unaanikwa barabarani tu, na mwisho wa siku ni maisha ya aibu. Kwa hiyo ni bora useme kweli, hata kama ikitokea haupo leo na kesho, fikra zako ziendelee kudumu daima, kwa sababu mwili hauwezi kudumu kivyovyote. Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ndio cha msingi sana. Tuache kuwa wanafiki, tuache kupotezwa na vitu vidogo, tukaacha mambo makubwa. Kwa mfano sasa hivi tunaangalia mambo ya Manara, bla bla kibao za kina Mzee Mpili, tunasahau masuala ya miamala, tunasahau kama mafuta yamepanda, tunasahau kama nauli zimepanda, tunasahau gesi imepanda. Yaani wanatutoa kwenye reli kiboya tu. Mimi nawashauri waache uboya huo wa Tanzania. Mkiwa na jambo lenu simameni. Mama anatupenda, anataka atusikilize mambo yetu ya miamala, anajua tunaumia. Lakini nyinyi bahati mbaya maskini ya Mungu, wakina Manara wakipewa visenti kidogo na Wahindi wao wakipiga bla bla, nyinyi masikio yenu huko, Manara, mwenzangu ana maisha yake yule. Mzee Mpili anapewa hela. Leo juzi amepeana milioni milioni. Wewe hapo mwenzangu na mimi itakuletea mkate mezani hiyo ya Manara. Itakuletea chai na sukari na ndugu zako. Utalipa mwanao ada, utalipa kodi ya nyumba, hamna kitu. Bla bla dogo zinawatoa kwenye reli. Bongo lala, mkeni nyinyi. Tutawasema mpaka mwe na akili. Ole wenu. Sina hatia.
Bwana ni Afande Sele hana hatia. Yeah, anakuambia msipotezwe kwa kitu kidogo kwa kupoteza mambo makubwa. Yeah, bwana mimi niseme tu sina la ziada. Jina langu ni K Mziwanda. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda, alafu mwisho ina moja pale. Sisi Instagram tunatumia Mbengo TV. Yeah, kwa sababu Mbengo TV we are the best.